Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamjua msanii Harmonize ni msanii ambaye aliwahi kufanya kazi katika rekodi lebo ya Wasafi, lakini baadaye waliweza kushindwana na Harmonize akaenda kutafuta maisha mengine, yani alienda kutafuta na kufungua rekodi lebo yake ambayo inajulikana kwa jina la Konde Gang, na huku akiendeleza muziki wake, ambapo mpaka sasa hivi Harmonize ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa kupitia rekodi lebo yake ya Konde Gang, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao Harmonize ameweza kuwasajili pia katika rekodi lebo yake hiyo ya Konde Gang. Na pia mpaka sasa hivi Harmonize hawana mahusiano mazuri ya kimawasiliano yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz, na hiyo yote ni kutokana na msanii Diamond Platnumz hakupenda Harmonize alivyoondoka katika rekodi lebo ya WCB. Yani kuna baadhi ya mikataba ambayo ilikuwa inamzuia Harmonize kuweza kuondoka kwa wakati ule, ilikuwepo mpaka aweze kumaliza mikataba hile, lakini Harmonize aliweza kuforce na kuweza kuondoka katika record label ya Wasafi, na hicho ndiyo chanzo kikubwa cha msanii Harmonize kuweza kutoka katika record label ya Wasafi. Lakini aliwahi kuweka wazi masuala mengi sana kuhusiana na record label ya Wasafi, ikiwemo kukatwa baadhi ya mishahara yao au baadhi ya kazi zao, na hivyo alitafsiri kama Wasafi wanawanyonya sana wasanii, na ndiyo maana yeye hakuweza kuendelea kubakia katika record label ile, lakini mpaka sasa hivi hawana urafiki mzuri na msanii Diamond Platnumz. Na hivi na wengi tunajua kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz kuna wimbi la uandishi wa habari au wimbi la mashabiki wengi ambao wanamvaa msanii Diamond Platnumz, na hiyo yote ni kutokana baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kuwasili nyumbani kwa P Diddy na kusababisha maswali kwa watu wengi sana, na hiyo ni kutokana na P Diddy ana tabia chafu au ana tabia ambazo zimeweza kuwashangaza watu wengi, na ni kutokana na kuwatamani wanaume wenzio. Yani yeye P Diddy ana hali ya kuweza kutamani ndoa za jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja, na hiyo imeweza kuwashangaza sana mashabiki wengi, lakini pia wasanii wengine. Kwa nini Diamond Platnumz aliweza kufika nyumbani kwa P Diddy, na wakati wengi tunajua P Diddy anafanya vitendo vichafu au ni msanii au rapa ambaye Marekani wanaweza kumfahamu kwa vitendo vyake ambavyo anavifanya, na ni kutokana na pati ambazo huwa anazifanya mara kwa mara, na anawapa ofa wasanii mbalimbali ili waweze kujulikana kimziki, na hiyo swala hilo kubwa limeweza kusababisha Harmonize siku ya leo aweze kufunguka wazi na kuweza kumtetea au kumkingia kifua msanii Diamond Platnumz. Na Harmonize amefunguka wazi na kusema kuwa kiukweli hawana mahusiano mazuri ya kimawasiliano na msanii Diamond Platnumz, lakini kuhusiana na swala hili msanii Harmonize ameweza kulipinga moja kwa moja na kuweza kusema kuwa msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye wamekaa naye kwa kipindi kirefu ndani ya WCB, lakini wameshirikiana kwenye mambo mbalimbali, na hivyo anamjua kiundani na anamjua vizuri zaidi, na anaamini hata kama Diamond Platnumz atakuwa amepewa ofa gani na P Diddy, hawezi kukubali ofa hiyo ya kufanyiwa vitendo vibaya. Na hivyo Harmonize ameweza kuwataka mashabiki lakini pia waandishi wa habari waweze kumwacha msanii Diamond Platnumz aweze kuendelea na kazi zake za kimziki, basi wasiweze kumuandama kwa kile kitendo cha yeye kuelekea kwa P Diddy. Ni basi tu alikuwa anahitaji mziki wake uweze kufika mbali, alihitaji kolabo na P Diddy, lakini sio vitendo vingine. Na Harmonize amemaliza kwa kusema kuwa anawahitaji sana mashabiki wa mziki wasifike mbali, wala waandishi wa habari, watangazaji mbalimbali wasiweze kuvujisha maneno ambayo ni ya uongo, na mpaka sasa hivi hakuna ukweli wa aina yoyote. Na pia Diamond Platnumz alishaweza kuachia wazi au alishaweza kuwataka mashabiki lakini pamoja na watangazaji waweze kuachana na hizo habari, kwa sababu ni habari ambazo zinamchafua kiukweli. Lakini pia Harmonize ameendelea na kusema kuwa msanii Diamond Platnumz Familia, lakini pia ana watoto ambao ni wanamtegemea, na hivyo taarifa hizo endapo watoto wake huko mbeleni wamekuwa wakaja kuzisikia hawatajisikia vizuri, na hivyo waandishi wa habari lakini pia pamoja na mashabiki waweze kuachana na hizo habari, kwa sababu ni habari ambazo zitaweza kumuumiza, lakini pia ni habari ambazo zitabakia katika mitandao na watoto wake wanaendelea kukua, wasije wakaja wakajisikia vibaya kwa kile kitendo cha baba yake baba yao kuweza kuzushiwa maneno mabaya kama maneno hayo. Na msanii Harmonize alimaliza kama hivyo, lakini pia aliendelea na kusema kuwa bado anampenda msanii Diamond Platnumz kwa sababu amemsaidia sana kimziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya msanii Harmonize kuweza kumtetea msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu za kiburudani mara moja zaidi.